Familia ya mtume imetusumbua sana. Huyu kijana ako na kichwa ngumu sana. Hata baada ya kuchukua ndugu yake bado amefika huku kumtafuta. Hii familia inasumbua sana. Miami! Hii familia lazima tutaimaliza. Hata afanye nini hatampata ndugu yake. Miami! Miami! Give us power, Miami! Hii familia ya mtume inatulemea. Miami! Miami! Familia ya mtume washafika. Give us power. Hatuwezi Miami. Miami! Tunahitaji nguvu zako Miami. Familia ya mtume washatuma kijana wao na ashafika. Tunahitaji nguvu zako Miami. Miami! Tunaomba nguvu zako Miami. Familia ya mtume washafika. Kijana wao ashawasili. Miami! Kutoka utumwa hadi leo hadi kijana wa mtume amefika hapa. Kwa nini hukufanya kazi ya Miami?
Tunahitaji nguvu. Sasa sisi ni wanyonge, tunahitaji nguvu.
Hamkuitisha.
Tumeitisha nguvu mara mingi, lakini hataki kutokea. Tutafanya aje?
Mmefanya amefika, ametoka huko kote Kakamega, ako Nakuru saa hii.
Anatulemea. Sasa tutafanya aje? Na tunahitaji nguvu. Tupe nguvu, tusaidie.
Nyinyi wote mnashindwa na vile mko wengi mnashindwa na hii familia.
Tunahitaji msaada. Msaada peke yake ndo tunahitaji ili tuweze kupigana na hii familia.
Hapana, Miami amekasirika sana. Kwa nini mmemruhusu?
Tupe nguvu, tuombe atupe nguvu, atupe nguvu ili tukaweze kupigana na hii familia.
Hapana, mkitoka mlikuwa mmewekwa straight, mlikuwa mnajua hii familia iko na nguvu sana.
Lakini tuko so weak, elewa, tuko so weak.
Hapana, Miami amekasirika, mmefanya hadi nimekuja hapa.
Okay, cast him, cast him akuje basi ili akaweze kutusaidia.
Hapana, amesema mnang'ane, huyu kijana hafai kupata ndugu yake.
Tutang'ang'ana mkuu, tutang'ang'ana jinsi tunavyoweza, tutang'ang'ana na tutang'ang'ana, hataweza kutushinda, tutang'ang'ana.
Mnang'ane. Atawashi hii familia amefika.
Tutang'ang'ana jinsi tuwezavyo, tutang'ang'ana.
Tutafanya amefika. Hapana, Miami amekasirika.
Itabidi atupe nguvu, tung'ang'ane kupigana na huyu mtu, kwa sababu tutafanya nini?
Mtabidi.
Hata tuweka chini na anatulemea.
Itabidi. Hapana, hii familia iko na nguvu na mnajua mission yetu kwa hii familia.
Sawa mkubwa, tumesikia, lakini tutang'ang'ana, tumekuahidi.
Nang'aneni. Nang'aneni, hafai kufikia. Wakifikia Chris ni hivyo.
Lakini sisi ni akina nani?
Ndio hiyo sasa.
Sisi Miami tuko.
Miami!
Najua tutaweza kuwa na nguvu kamili. Hata mimi najihisi niko na nguvu.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Najihisi niko na nguvu.
Mfai kuangusha Miami.
Sawa mkuu.
Sisi ni watu wakuu hata kama wako wengi na wako na nguvu.
Sawa mkuu.
Hatufai kumwangusha.
Sawa mkuu.
Sawa. Umekuwa wapi? Mbona hujasaidia mwenzako?
Hatuna nguvu ya kutosha, nahitaji nguvu kutoka kwako.
Mbona hujasaidia? Mko wengi. Mmefanya kijana wa mtume amefika.
Tunahitaji nguvu kutoka utusaidie.
Sawa, Miami anahitaji damu, anahitaji damu na mnaacha kijana wa mtume amefika. Wakichukua ndugu yao tutafanya nini? Na mnajua mishoni yetu kwa hii familia.
Tuongezee nguvu.
Chris lazima tummalize.
Tumalize.
Lazima tutammaliza.
Tumalize.
Tumalize.
Lazima
Lazima
Yote tumalize.
tutammaliza.
Damu yake tunaitaka.
Damu yake
Tunaitaka.
tunataka.
tutaichukua.
Tutaichukua.
Hatutaruhusu familia ya mtume ichukue ndugu yake.
Hatuwezi.
Na mjue tuko na mission nyingine, dada yake yako bado, Simon mwenyewe yako, mama yake pia yako. Tukiacha achukue.
Mkuu wetu hapo, hakikisha yote imeisha.
Msiangushe Miami, msiangushe Miami.
Tutakuletea damu yake.
Tutakuletea damu yake kwa mkono yako.
Asiingie juu hashafika.
Tutashughulika mkuu.
Tutashughulika.
Ashafika.
Tunauliza hivi, tunataka kumaliza huyu ndugu yake. Sasa hivi amefika Nakuru. Tunahitaji nguvu kamili ili tukaweze kupambana na yeye.
Imefika.
Hata ndugu yake, unajua wanajipanga na maombi wanafanya, na sisi tunahitaji damu yake.
Imefika kwa Miami. Lazima mkuu amesikia, ndafikisha ripoti. Bora asifikie Simon, asifikie Chris.
Hiyo tutahakikisha, tutahakikisha mkuu.
Asimfikie. Hii mission lazima tuimalize venye tulianza.
Hatutahakikisha hiyo kabisa.
Nimekuja mimi Yami. Nina furaha sana kuona mko hapa. Alice, mkubwa wao Alice.
Naam.
Nimeona kwamba wewe uko na nguvu mingi na wengine wenzako hawana nguvu.
Ndio mkubwa.
Sasa nyinyi ni kikundi kipya ambao nimeweka ili huyu Simon mumalize. Tumeelewana?
Kabisa mkubwa, tutahakikisha hiyo.
Kwa maana Chris damu yake ni yangu. Mimi nguvu zangu ni damu, unajua hivyo?
Ndio mkuu.
Hiyo damu usiku wa leo naikunywa mimi mwenyewe.
Ndio mkuu.
Muende kwa Simon usiku, mama yao, mama yake mchukue, mumalize. Elewana?
Ndio mkuu.
Yeyote asifuate mambo ya Simon wala maombi yao. Elewana?
Ndio mkuu.
Mkuwe na nguvu. Mimi ni Miami mwenyu.
Asante Miami.
Na mtu yoyote akiingia katika kiwanja cha uchawi wetu, usikuwe na wasiwasi, kwa maana mimi kila pale nyinyi. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Sasa hivi hamwezi niona ila tu mtu mmoja peke yake ambaye ni Alice. Ndiyo usiku tuko na yeye, lakini wengine hamwezi niona sasa hivi, kwa maana hamna nguvu. Elewana?
Ndio mkuu.
Mnafaa mkuwe na nguvu na siri yetu muweke ikuwe siri ficho. Elewana?
Ndio mkuu.
Kwa maana Alice alikuwa na mimi kila wakati. Alice ni bibi yangu. Elewana?
Ndio mkuu.
Kama Alice ni mke wangu. Sasa hivi Alice atakuwa anaangalia kazi kuliko. Mkienda kwa maombi ya wale watu najua. Sasa mimi niko hapa na nyinyi. Napatia nguvu. Napatia nguvu.
Tumezipokea mkuu.
Naona mko sawa.
Asante sana mkuu, na kazi yako ikamilike.
Hiyo ni furaha yangu sana.
Asante mkuu, tuko hapa kukutumikia, kwa ajili yako tuko.
Mimi nikiona kama mko sawa, kila mmoja nitapatia cheo kuu.
Asante sana mkuu, bidii tutafanya na tutakufurahisha mkuu wetu.
Na mjue watu wengine wameenda nchi zingine mbalimbali. Nyinyi mko hapa ili kunisaidia mimi. Kwa maana Simon ameanza kuwa na watu wengi wa maombi. Mimi nimeumia sana watu wangu. Ninaomba muweze kuenda mara moja. Simon namtaka akuwe hai. Elewana?
Ndio mkuu.
Mimi sina kuambia mimi. Naenda nchi zingine mbalimbali kwa wale wengine. Natumai mtakuwa na kazi mzuri.
Mimi siku wa leo damu ya Chris na tumeelewana?
Ndio mkuu.
Haya, mimi nimeenda.
Safiri salama mkuu wetu, lakini tukikuhitaji tafadhali jidhihirishe.
Kwa saa hivi hamwezi niona nyinyi, bali tu Alice peke yake ndiyo saa hivi ako na nguvu mimi kuliko. Kuna pia dawa ambayo iko nayo dawa hiyo virus. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Hiyo virus itakuwa kila pahali nchi ya Kenya. Itakuwa tunataka kila mmoja aende atuke nayo. So mimi nimeenda na mkuu na siku njema.
Asante sana mkuu.
Natumai mmesikia ambayo mkuu amesema.
Ndio, tumeyasikia mkuu Alice.
Wewe nakutuma na kupatia hiyo virus ambayo mkuu amenipea, uende kwa inject Rose, na anafaa kufa within 14 days. Rose hafai kuwa hai, tumesikizana?
Ndio mkuu.
Uhakikishe umemdunga na ameweza kukaa hapo kwa nyumba, asitoke na asipate kuhudumiwa na mtu yoyote. Tumesikizana?
Ndio mkuu.
Uhakikishe 14 days ikiisha Rose hayuko, sawa?
Ndio mkuu.
Nawe na kutuma uende uweze kublock Simon asiweze kufika mahali Chris ako. Tunasikizana?
Ndio mkuu.
Lazima tufanye kitu ambacho mkuu ametuagiza tufanye. Tunasikizana?
Ndio.
Hii familia haifai kufika hapa. Tunasikizana?
Ndio mkuu.
Kila mtu afanye pati yake venye inafaa ili mkuu aweze kufurahia. Tunasikizana?
Ndio.
Mmesikia kwa sahi amekasirika vibaya sana. Unaona hadi ameenda kuagiza wale wengine waende sehemu tofauti tofauti ili kazi yake iweze kukamilika. Tunasikizana?
Ndio mkuu.
Hatufai kumwangusha, tayari tushamwangusha. Simon amewasili hapa kutoka huko na haikufaa. Tunasikizana?
Ndio mkuu.
Uhakikishe kazi yako, pati yako umefanya venye inafaa, sawa?
Ndio mkuu.
Tunasikizana?
Ndio.
Na atuma, nendeni mkafanye kazi ya mkuu.
Sawa mkuu.
Nendeni mkafanye kazi, msiangushe mkuu wetu.
Sawa mkuu.
Miami! Miami! Kwa hakika hatutakuangusha. Hii kazi lazima tuikamilishe. Hii nguvu lazima ikuwe yetu. Damu ya kijana lazima imwagike kwa mkono yako. Lazima tutakamilisha hii kazi. Miami! Miami! Nguvu sasa tunazo. Nguvu zako tunazo Miami. Hata wasipokamilishia nitakukamilishia. Miami! Asante sana kwa nguvu. Hii familia haitatuweza sasa. Asante sana Miami. Miami! Kazi yako lazima itakuwa shwari na kuhakikishia na hatutakuangusha. Miami!